Siku ya Jumapili, Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema imerekodi vifo vya watu 18 kutokana na njaa katika muda wa saa 24 zilizopita. Siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilionya kwamba njaa kali inaongezeka huko Gaza na idadi ya watu wanaofikia katika vituo vyake wakiwa na uchovu mwingi inaongezeka. Tunaonya kwamba mamia ya watu ambao miili yao imechoka wako katika hatari ya kifo kutokana na njaa, taarifa hiyo ilisema. Umoja wa Mataifa pia umesema raia huko Gaza wanakufa na njaa na kutoa wito wa kuingizwa kwa haraka bidhaa muhimu. Nje ya hospitali Shifa katika mji wa Gaza, mwanamke mmoja alisema watu wanakufa mno, watoto wanakufa kwa njaa kwa sababu hawana chakula. Watu wanaishi kwa maji na chumvi, maji na chumvi tu, aliendeleza kusema. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP katika taarifa iliyotumwa kwenye mtandao wa X, WFP ilisema utapia mlo unaongezeka huku wanawake na watoto 9,000 wakihitaji matibabu ya haraka. Takriban mtu mmoja kati ya watatu hawali kwa siku. Kwa taarifa zingine kama hizi, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsai, hadi wakati mwingine.